Mimi niko Mafia kwa ajili ya maendeleo. Basi. Yaani nataka hii Mafia baada ya miaka 5 tutoke hapa tufike hatua nyingine. Ndio lengo langu tu. Wala sihitaji yani mtu anirecognize kwamba bwana anitambue kwamba bwana ni. Lakini tusimamie maendeleo. Uongozi huu una taratibu zake. Na jambo lolote linapofika sehemu lina utaratibu wake. Sasa kaka Kereko na wengine, ndugu zanguni, mimi sikupewa taarifa. Na nilichokisema kwamba sikupata taarifa ya jambo hili. Linawezekana likawa jambo jema. Sawa? Linawezekana likawa ni jambo jema, jambo zuri. Lakini mimi sina taarifa. Hivi Mzee Kereko, kama unataka kuja kufanya jambo jema nyumbani kwangu, kulikuwa na ugumu gani wa kunitumia tu hata message?
Hewa ya ukaa. Na bahati nzuri wewe mheshimiwa mbunge ulikuwa hupo na mwakilishi wako alikuwepo, alishiriki katika vikao hivyo, na baadaye wakaitwa watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji wote Mafia mzima. Baadaye ulipokuja wewe ukapita ukasema hakuna hilo, huo wizi mtupu. Sasa juzi tumesikia kwenye bunge imetangazwa hewa ukawa, na sisi watu wa Mafia tulishatenga maeneo yetu. Sasa sijui mbunge utatusaidiaje. Na kabla hapo kwanza nitaje jina langu. Mimi jina langu naitwa Juma Kereko, mwenezi tawi la Mchani.
Na sheria tuliyofanya katika bunge hili mojawapo ilikuwa ni amendment ya sheria hii ya hewa ya ukaa, carbonation. Nadhani ndio alikuwa anaizungumza. Ndugu zangu, mimi naomba niwaeleze ukweli wa jambo hili na jinsi lilivyotokea na nilivyoeleza. Na naomba nilieleze hapa kwa uzuri kwa sababu katika mzunguko wangu ule wa vikao vile, bahati mbaya katika maeneo ambayo nilishindwa kufanya vikao ilikuwa ni hapa Bweni na wapi? Na Kanga nadhani. Hapa siku ambayo tulikuwa tunataka kufanya kikao hapa kulitokea msiba. Kwa tukawa tumekuja tu kwenye msiba tukawa hatukulieleza kwa undani. Lakini nadhani na Kanga vile vile mwitikio haukuwa mkubwa. Nadhani tuliwakuta watu wachache tukasema hakuna sababu ya kufanya kikao, tutafanya siku nyingine. Kwa hiyo wazee wangu, mimi naomba niwaeleze. Mimi ndio mbunge wa jimbo la Mafia. Hamna mbunge mwingine katika kipindi cha miaka 5 hii. 2020 mpaka 2025 mbunge ndo mimi. Yaani uwe unanitaka ndo mimi, uwe hunitaki ndo mimi. Kwa sababu mimi hajaniweka mtu. Tunaelewana? Yaani ni mipango ya nani? Ni mipango ya Mungu. Sasa kama kuna mtu anataka kubishana na Mungu, mimi nitamuweza? Sio kama tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hilo ilikuwa ni eneo la kwanza ndugu zangu. Ni mimi ndo mwakilishi wenu, mimi ndo kiongozi wenu. Na nilieleza hili katika vijiji vyote. Nikasema jamani, mimi ndio mbunge wenu na mimi ndio mwakilishi wenu. Na nilichowaambia ndugu zanguni, wameletwa wawekezaji, na nyinyi hapa leo nawaambia wameletwa wawekezaji. Sawa? Mimi ni mbunge wa watu wote wa Mafia, sio mbunge wa kigrupu fulani cha watu. Hivi kwenye nini tu ya kawaida, kwenye busara tu ya kawaida, mimi naweza nikaja nyumbani kwako Mzee Kereko, nikaongea na watoto wako, nikawapa na maamuzi bila ya wewe kukwambia, bila ya wewe kukushauri, bila ya wewe kukufahamisha, hata bila wewe kukutumia japo message kwamba bwana, mimi leo nitakwenda nyumbani kwako, nataka nikakae kikao na mkeo na watoto wako na shangazi yako na mama yako ambao wako pale nyumbani, nataka niwaeleze hili. Yaani hilo tu lilikuwa limeshindikana. Ndugu zangu, mimi niwaeleze, mimi sina ubaya na mtu. Sina. Wala mimi sina uselfish kusema kwamba mimi ni binafsi sio nataka. Mimi niko Mafia kwa ajili ya maendeleo. Basi. Yaani nataka hii Mafia baada ya miaka 5 tutoke hapa tufike hatua nyingine. Ndio lengo langu tu. Wala sihitaji yani mtu anirecognize kwamba bwana anitambue kwamba bwana ni. Lakini tusimamie maendeleo. Uongozi huu una taratibu zake. Na jambo lolote linapofika sehemu lina utaratibu wake. Sasa kaka Kereko na wengine, ndugu zanguni, mimi sikupewa taarifa. Na nilichokisema kwamba sikupata taarifa ya jambo hili. Linawezekana likawa jambo jema. Sawa? Linawezekana likawa ni jambo jema, jambo zuri.
Lakini mimi sina taarifa. Hivi mzee Kereko, kama unataka kuja kufanya jambo jema nyumbani kwangu, kulikuwa na ugumu gani wa kunitumia tu hata message? Kaka mimi nimepata watu wana 1 2 3 4, naenda nao kule nyumbani, nikifika na kwenye 1 2 3 4, hata kwa message. Kulikuwa na shida hapo? Niwaulize, hakuna shida. Lakini ndugu zangu, mimi niwaambie, haikufanyika hivyo. Hata huyo mwakilishi wangu utasema kwamba bwana mwakilishi wako alikuweko kwenye kikao, umenielewa? Hakuitwa. Nimezungumza hapa mimi, ofisi ya mbunge ni taasisi. Kama ni taasisi, ilibidi ipelekewe taarifa kwa maandishi kwamba bwana kuna 1 2 3. Mimi nimekuja kufanya ziara, nimekuja Kibububu, wewe mzee, tunafanyaje?
Wananchi, ziara hii tumemletea taarifa rasmi.
Mimi ni mbunge wenu, si ndio? Si mbunge wa jimbo hili? Inapofikia hatua kwamba nataka nifanye ziara, mikutano na nini na nini, nakuja tu naingia kichochoroni pale, sasa jamani niitieni watu 10 nifanye nao kikao. Tunafanyaje kaka?
Tunaandika barua rasmi, na kwa ziara hii tayari Mheshimiwa Diwani taarifa alikuwa nazo, lakini pia mkuu wetu wa wilaya taarifa anazo na mkurugenzi mtendaji taarifa anazo, na ndio maana ametupa wataalamu mkuu, na mwenyekiti wa kijiji anafahamu kupitia Mheshimiwa Diwani.
Ndio utaratibu wa kiserikali. Sasa mimi dhambi yangu iko wapi? Mimi nilichowaambia wananchi na nyinyi hapa nawaambia, jamani, kuna wawekezaji wameletwa. Wameletwa na ndugu yetu, nikataja na jina, wameletwa na fulani, lakini mimi sijapewa taarifa. Nyinyi mliopewa taarifa hii, mtakapoipokea ifanyieni tathmini. Nimesema na hii hata kwenye Qur'ani ipo, waingia afasiku, sio? Ah, nyewe wazee, ipo haipo? Kaka, ipo haipo? Imalizie ile aya. Malizia wewe, maana inawezekana nikasema mimi kasema yule bwana katunga, wala sio ya kwangu. Atakapokujieni mtu yoyote na habari yoyote, fuata namba. Umenielewa? Hebu kaidi kitako mfanye nini? Hebu tafakarini kwanza. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimekuja tu kuwatanabahisha kwa kutumia aya hii. Jamani, limekuja jambo hili, hebu tulitie kwenye akili, tulidadavue, tulifikirie vizuri. Tukiliona jema tuliendee, tukiliona baya tuliache. Lakini mimi nikatoa tahadhari, nikasema iwapo kama litakuwa baya na mtu akalifanya, mie kwangu asije. Yaani hapo kusema kweli nilisema. Tunafahamiana? Kwa hiyo wazee wangu kwenye hii naomba mimi nihitimishe, jambo limekaa vizuri, na kwa vile limeingia kwenye sheria ya serikali, hawa watu watakapokuja sasa hivi watafata utaratibu, watafata mfumo wa kiserikali uliopo. Tutapeana taarifa mapema kwa uzuri, tutafanya tathmini ya athari pamoja na faida kabla hatujafanya maamuzi. Na